Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib.
Naam, alhamdulillah, tumefaidika ya kutosha na alhamdulillah pia tumepata darasa la sera pia kwa shekhe letu Sheikh Faisal, na ametuambia kesho labda itakuwa darasa la mwisho la sera, kisha asema mpaka mwakani Ramadhani tena ni mbali sana Sheikh Faisal. Inshallah maratibu wameomba darasa hili, kama ndugu yetu juzi hapa asema, mbona nyinyi Ramadhani ikipita na nyinyi pia mwapita? Kwa hiyo tuomba inshallah hata kama ni kwa wiki mara moja itaendelea darasa kama hivi mzuri la sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wajue yaliyompitia Mtume sallallahu alaihi wasallam na aloyapitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia tumepata nasaha kwa ndugu yetu Sheikh Isa, ametupa nasaha mzuri sana ya kufaidika na hizi siku chache. Sasa si Ramadhani tena, ni wiki tu labda imebakia. Mimi labda la kuongezea pia ni nasaha, na time ya maswali pia nafikiri itakuwa dhiki, lakini Sayyidina Hasan al-Basri anasema inna Allaha akhfa khamsan fi khamsin li khamsin, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha mambo matano kwenye vitu vitano kwa sababu tano. Mwenyezi Mungu ameficha vitu vitano kwenye vitu vitano na kwa sababu ya mambo matano. Sababu tano ndio amezificha hizo vitu. Kitu cha kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akhfa sa'ata al-ijaba fi yawm al-jum'a linataqarraba ilayhi fi al-yawm kulli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha saa ya kuitikiwa dua katika siku ya Juma ili siku mzima tujishughulishe na kumuomba. Kwa hiyo ameficha saa ndani ya siku ya Juma na kwa sababu tupate kumuomba. Lau angesema ni saa 7, lau angesema ni alasiri, lau angesema ni saa 1, sisi tungetegesha ile saa ndio tukaja tukamuomba, tukapata, tukaondoka. Lakini Mwenyezi Mungu ataka ile siku mzima tujishughulishe na ibada ya kumuomba. Kitu cha pili, akhfa lailatal qadri fi shahri Ramadan linataqarraba ilayhi fi Ramadan kulli. Ameficha Lailatul Qadr katika mwezi wa Ramadhan ili tujikurubishe na Mwenyezi Mungu katika Ramadhani yote. Hii Lailatul Qadr ambayo sisi tuitafuta, basi inawezekana ikawa ni usiku wa kwanza, hakuna anayejua, na inawezekana ikawa ni usiku wa mwisho wa Ramadhani. Wewe ukaona mchana ushamaliza, kesho ni somo ya mwisho, kumbe ule usiku ambao umeenda, wacha nipite sokoni leo kwa sababu ushamaliza tena, kumbe ule usiku ndio wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameficha saa ya Lailatul Qadr, usiku wa Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu ameuficha ili katika mwezi wa Ramadhani wote tuwe katika ibada, tuwe katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu asema inna Allaha akhfa waliyahu fi ibadihi, Mwenyezi Mungu amemficha walii wake katika waja wake ili wasidharauliwe Waislamu, ili wasidharauliwe wanadamu. Yaani usimdharau mtu kwa sababu Mwenyezi Mungu ameficha yule walii katika waja wake. Haujulikani nani yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi, nani ni walii. Usimdharau mtu, kila mmoja mpatie heshima yake. Waweza ukamdharau mtu, kumbe yule ni walii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameficha wilaya, uwalii ameficha. Wa akhfa ridahu, na ameficha radhi yake, fi ta'atihi, katika ibada yake. Haijulikani radhi ya Mwenyezi Mungu iko wapi, haijulikani kitu gani utafanya ili Mwenyezi Mungu awe radhi na wewe. Kwa nini? Lialla yuhtaqara ibadatahu, ili isidharauliwe ile ibada yake. La tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau katika wema jambo lolote. Mwisho Mtume asema walau an talqa akhaka biwajhin taliq, hata kama ni kukutana na ndugu yako kwa uso wa furaha. Ile kumfurahikia mtu pia ni ibada, ni sadaka. Usisahau wala usidharau. Usidharau jambo lolote ambalo ni la kheri, hata kama ni kuondosha jiwe kwenye njia, hata kama ni kumnywesha mnyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dakhalat imra'atun an-nara lihirrin, bisababi hirrin, kwa sababu ya paka. Mwanamke aliingia motoni kwa sababu ya paka, alimfungia kwenye nyumba. Paka alikula kitu, yule mwanamke akaenda akamfungia chumba. La hiya at'amatuhu wala hiya tarakatuhu, hakumlisha wala hakumfukuza nyumbani, akaenda akatafuta riziki mpaka akafa, basi ataingia motoni. Na kuna mwanamke katika wanawake wachafu wa Kibani Israel ameingia peponi kwa sababu ya mbwa. Ameona mbwa ana kiu na yeye ametoka kwenye kisima, akaenda akaingia kwenye kile kisima, na imesemekana hakuna ndoo ya kutekea maji, akachukua hofu, kiatu chake, akaingia nayo kwenye kisima, akateka maji, alafu akauma kile kiatu kwenye mdomo wake mpaka akatoka nayo nje, akamnywesha yule mbwa. Mwenyezi Mungu akaridhika, akamwambia machafu yako yote na madhambi yote nimekusamehe kwa sababu ya huyu mbwa. Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala alionekana kwenye ndoto baada ya kufariki kwake, akaonekana yuko sehemu nzuri, kwenye bustani, kwenye pepo. Yule aliyomwota akamwambia, bila shaka Mwenyezi Mungu amekusamehe kwa sababu ya ibada yako. Akamwambia la, basi kwa sababu ya elimu yako, kwa sababu umetumikia dini, kwa sababu ya da'wa, kwa sababu ya Qur'ani, kwa sababu ya kadha. Akamtajia ibada kubwa kubwa. Akamwambia la, yote haya hayakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kunisamehe. Akamwambia basi ni gani? Akamwambia siku moja naandika kitabu. Wino wa zamani ni ile ya kuchukua na kuandika. Katika kule kuandika kwangu, kwenye ile kalamu yangu kuna wino, kabla sijaandika nzi akaja akakaa kwenye ule wino. Nikasema labda atakunwa, labda nzi anahitaji wino. Nikazuia, yule nzi akakaa mpaka alipoondoka, nikaendelea kuandika. Hilo likamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akanisamehe madhambi yote na akanipa daraja. Kwa hiyo hujui taa yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhfa ghadabahu au sakhatahu fi ma'siyatihi, na Mwenyezi Mungu ameficha hasira zake kwenye maasiya. Usidharau maasiya. Waweza ukafanya jambo dogo sana na ukalidharau, kumbe ndio sababu ya wewe kutolewa katika rehema ya Mwenyezi Mungu, kumbe ni sababu ya kupata hasira za Mwenyezi Mungu, tena sakhat daim ya milele. Kaambiwa Mwenyezi Mungu ishakukasirikia milele kwa sababu ya dogo ambalo umelidharau.
Kwa hiyo hizi siku ambazo zimebakia tusidharau, na pia inawezekana itakuwa na Lailatul Qadri ndani, haijulikani. Tujishughulishe na ibada ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mema aliyotuandalia katika mwezi kama huu. Nafikiri nitakoma mpaka hapa, na time pia nafikiri imeisha, sijui kama itasamehewa dakika 2-3 uulizwe swala. Inshallah Sheikh Faisal ataendelea kutupa jibu jawabu inshallah. Tafadhali. Inshallah dakika 2-3 nimewaombea sababu time imeisha. Inshallah kama kuna mtu ako na swala aulize.